Hivi vikuku vya kwenye chipsi, sawa sawa, hawa wachinjaji wenyewe kweli wanachinja kwa utaratibu ulioelekezwa kwenye sheria? Bali wengine tunaenda mbali, tuna wasiwasi mpaka ule Uislamu wao ni Waislamu? Ndo swali la mzee hapa.
Mimi swali langu litakuwa liko nje kidogo, na langu linanipa mushkeli kuhusu hivi viungo na hivi vikuku kwenye chipsi, kuhusiana na wale wachinjaji pigaji bismillahi wao na wala Uislamu wao, tunakula tu kila siku tunakula tu. Sasa wachinjaji sina uhakika kama wote Waislamu, na sisi tunakula kula zile kuku kwenye daku, sijui habari yake inakuwaje, wachinjaji sio Waislamu.
Mzee tena yupo kwenye kula. Swali lake yeye mzee linampa shida kwamba hii Ramadhani hii na miezi mingine, lakini Ramadhani mzee anasema tunapiga sana kwenye daku hivi vikuku vya kwenye chipsi, sawa sawa. Hawa wachinjaji wenyewe kweli wanachinja kwa utaratibu ulioelekezwa kwenye sheria? Bali wengine tunaenda mbali, tuna wasiwasi mpaka ule Uislamu wao ni Waislamu? Ndo swali la mzee hapa. Mimi naamini wewe mwenye wasiwasi, wewe kwa kuwa mwenyewe uko na wasiwasi, acha usile. Au sio hadithi ya Mtume ilivyosema? Hadithi ya Mtume si imesema hivyo, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha kinachokutia shaka, shika kile ambacho moyo wako umetulia, hakuna shaka. Hii moja. Mbili, naweza nikahukumu suali la mzee si suali, kana kwamba anawataka viongozi wa dini watoe semina kwa wafanya biashara za kuku, watoe semina za uchinjaji, ili mradi wasiwatie watu kwenye mashaka na dhima mbele ya Allah kwa kula vile ambavyo badala ya kuchinjwa viligodolewa. Inawezekana ndiyo lengo la mzee, maana kuonesha kuchinja ni jambo lina misingi. Ndiyo maana kwenye vitabu vya sheria kuna milango maalum imekuja kwa ajili ya kuelekeza taratibu za kufanyaje, za uchinjaji, ili watu wasile vibudu na kadhalika na kadhalika. Sasa maimamu wangu kwa bahati wapo wawili watatu hapa, wote wapo maimamu wangu. Pia tuwaombe, kwa sababu hizo chipsi alizozitaja mzee wangu hapa zinauzwa jirani, na moja katika maspika msikiti wenu mmeelekeza huko huko. Basi moja ya Ijumaa ni waombe maimamu kupitia mzee huyu mtutengenezee hutuba inayozungumzia habari za kuchinja, walau kwa misingi au kwa hatua hii. Hutuba namba 1, namba 2, namba 3, pazungumziwe habari za kuchinja, ili wasiwasi wa waumini wetu uondoke. Inawezekana mzee hili kwa sababu yeye kakaa darasani, yupo analijua, yeye analijua tiba yake, lakini anaangalia hivi kile ninachokijua mimi wenzangu pia wanajua, ngoja nilisukume hili swali. Hiyo ni nukta ya pili kwa, lakini pia sio msikiti huu tu, na nyinyi wengine kwenye misikiti yenu huko wauza chipsi na kuku wapo. Chipsi kuku ndio chakula kinachopendwa, hata kwenye kuhonga inanoga zaidi kulikoni chochote. Chipsi kuku ukiongea na soda, ukiongezea na